Na mwanamke unapopata mchumba mwekee time limit, mwambie uchumba wetu tutakaa muda gani ili nijipange. Ah, miaka 3 ya kufanya nini? Unasubiri niote mapembe? Eh. Mwambie ili kama hawezi akuache mapema kuliko nakataa walio serious kwa kuendelea na hili tapeli. Mtu mmeanza uchumba, hataki mtambulishane nyumbani, hataki une nini, hataki ndugu zake wajue, hataki ndugu zako. Huyo ni mchumba kweli, sio mwizi huyu? Kwani anashindwa kukupeleka nyumbani kwao? Anataka akupeleke roji. Roji, wewe ni mtoto wa roji wewe. Kwani asikupeleke kwao? Kwani asikunani? Kwani asiende na process? Kwa sababu uchumba lazima uwe na process. Huyu unaziona process. Ya kwanza mnafahamiana, ya pili anakutambulisha kwao, ya tatu mnaanza kulipa mahali, ya nne mchungaji anapanga mipango, ya ngapi mpaka mnafikia sasa uchumba. Mnakaa mnakaa, mwisho unaenda unafua na nguo kwake, unampigia chakula, unafanya kina nini, my husband to be. Alafu mwisho wa siku anakuja kukwambia atakayekuoa atafaidika sana. Unamuuliza kwa nini? Asema unajua kupika, unajua kufua. Ai, kwa kweli nakuombea upate mume mwema. Ha? Kwa hiyo muda wote huu hapa unaanza kuulizia bei za kamba za ng'ombe, wanauza shilingi ngapi? Unataka kuwa ng'ombe ili ukajifunge ujiue. Wewe unaanzaje kufua minguo ya mtu? Unaanzaje? Ndio wale vijana ambao mchumba wake binti eti anamsomesha chuo, anamlipia fizi, anamfanyia kila kitu, anamnunulia magari. Wewe acha ujinga. Mchumba sio mke, mchumba mnasomana. Kama tuzawadi mpe tudogo tudogo ambato hata kikwacha hatutakuuma. Akisema nataka kusuka, mwambie za shilingi ngapi? Ah, mimi nasukaga za 5,000. Ah, hizo zingine katafute kwa baba. Mimi nakupa buku 1,000. Hizo zingine 4,000 kachukue kwa baba yako. Kwa sababu kuna siku atakuacha huyu. Akikwambia oh, mimi oh, nisaidie kusoma baby, saidia, mwambie mimi naweza kukusomesha Bible school ili hatukiniache ukamtumikie Mungu. Unamsomesha university. Tunajua mchungaji unaongea tu upendo ukiwa close, yani hiyo close. Haya, ata close sasa, alafu utashindwa kupenya kule kule chuoni. Wako vijana wenzako pia, unaweza ukasomeshea mke wa mtu. Kuna kijana mmoja alitaka kujiua, amesomesha siku ya graduation, anakuta watu wamekumbatiana, mwa wanavalishana maua. Huyo nini? Akasema huyu ndio my to be. Ha, kwa hiyo mimi nakushukuru kwa msaada wako. Hai, sema miguu yote ilikufa ganzi, na aliyefanya hivi sio mwanaume.